Nchini Uganda, watu wenye ulemavu wa ngozi bado wanakabiliwa na dhuluma nyingi dhidi yao licha ya harakati za wadau mbalimbali kutokomeza dhuluma hizo. Katika maisha ya kila siku ya watu wenye ulemavu huo, hasa wanawake na watoto, mara nyingi wanapitia unyanyapaa, kubaguliwa pamoja na kunyimwa haki zao za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kitamaduni. Lakini kundi la wanawake hawa wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto wenye ulemavu wa ngozi wameamua kujibunia ajira ili waweze kujikwamua kiuchumi kutokana na baadhi yao kushindwa kuajiriwa kwa sababu ya ulemavu huo. Chini ya mradi Mama Mzungu wanatengeneza mafuta ya mdomo lip balm, mafuta ya mwili au body balm, sabuni na wengine kujishughulisha na ushonaji.
For this project, we look at women with albinism.
Katika mradi huu tunashughulikia wanawake wenye ulemavu wa ngozi na akina mama waliojifungua watoto wenye ulemavu huo, kwa sababu tunaelewa wengi wao hawana mabwana wa kuwapatia mahitaji ya msingi.
Also to our mothers like her, she's a mother of a child with albinism. And because we understood that most women are single mothers, so they hustle to make life for their children.
Wengi wameathiriwa, hawakupata fursa ya kupewa elimu.
So we look at that,
Kwa hivyo tulianzisha mradi huu, kazi ya mkono ambao kila mtu anaweza kufanya.
Anyone can do it.
Katika kituo chao kwenye wilaya ya Wakiso karibu na mji mkuu wa Kampala, wanawake hawa wanaendelea na mpango huu wa kujitafutia riziki kupitia utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Ukosaji wa maarifa kuhusu hali ya ualbino umechangia kutengwa, kunyanyapaliwa na kunyimwa haki za msingi kama vile elimu, afya na wakati mwingine haki ya kufanya kazi. Lengo la mradi huu ni kubadilisha taswira ya jamii kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi na pia kuwapa motisha watu wenye ulemavu huo kwamba wanaweza kufanikiwa katika maisha.
Nasooka ne mbafunamu ne tuba tuli ba mukwano n'oluganda.
Niliweza kujenga urafiki pamoja na udugu kati yangu na wanawake wa kundi hili.
N'okuseevinga ne tuyiga okuseevinga nga tuli mu guruupu muno.
Pia niliweza kuuza baadhi ya bidhaa tunazotengeneza hapa na pesa hizo zinatusaidia.
Ne tuyiga okuba nti kati ne bannaye oba tuteese kino, muleeta ekiteeso ne bakisiima. Ku ssente ziba zituyamba mu guruupu.
Ualbino kwa binadamu ni hali ya kuzaliwa ambapo kuna sehemu au kutokuwepo kabisa kwa rangi ya melanini kwenye ngozi, nywele na macho. Mara nyingi akina mama wanaojifungua watoto wenye ulemavu wa ngozi hutengwa na mabwana zao na kufukuzwa. Shirika hili pia huwajumuisha na kuwasaidia akina mama waliojifungua watoto wenye ulemavu huo.
Taata w'omwana bwe yatuuka mu ddwaliro ye yeekanga nnyo. Bwe yatuma omwana yafuluma eddwaliro, talina kirala kye yayogerawo, wabula yafuluma eddwaliro n'atambula n'agenda.
Baba wa mtoto wangu alipokuja hospitalini na kuona kwamba nilikuwa nimejifungua mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, alishtuka sana na kuondoka.
Bwe yatuuka ewaka n'agambako ku banneighbour n'abagamba teebaka yatuuse ewange,
Aliwaambia jamaa zake kwamba nisithubutu kumpeleka mzimu nyumbani kwake na kusisitiza kwamba nilikuwa nimejifungua mzimu.
omukazi yazadde omusambwa.
Ualbino ni hali ambayo inaweza kurithiwa ambapo watoto wanaweza kupata ualbino ikiwa wazazi wote wawili wana ualbino au ni wabebaji tu wa jeni. Kupitia uundaji wa ajira endelevu na uwezeshaji wa kiuchumi, mradi wa Mama Mzungu unatarajiwa kubadilisha taswira ya walioathirika na ualbino na pia kuwawezesha kujikwamua kiuchumi licha ya unyanyapaa unaowakumba.
Mu ntandikwa yange teyali nnyangu. Kuba nze nakula nga nfaanana maama wange.
Maisha yangu ya utotoni yalikuwa magumu nilipoanza shule.
Ekyo ne nsooka nkyenyumirizaamu nti ku nsi ndaba tuliko babiri abafaanagana.
Baadhi ya watoto walikuwa wakinikejeli, wengi wakisema siwezi kuona.
Ekyo naye ku ssomero bwe nagezaako okugenda ku ssomero, ng'oli agezaako n'okukusonako bw'ati, leka tulabe kabalagala wano ku lubuto, batugamba ekirwadde kiyitibwa munda kiba kifaanana wano bwe kiti ku lubuto kirabika.
Ninawasihi wazazi wa watoto wenye ulemavu kama sisi kutowafungia nyumbani, lakini wawape fursa ya elimu.
Mufube ng'omuggyayo naye asome.
Kulingana na takwimu za shirika la kutetea haki za watu wenye ulemavu wa ngozi, zaidi ya watu 5,000 nchini Uganda wanaishi na ulemavu huo.